Guys, nakwambia pale Kibra, Nairobi County, mambo yamechemka. Mambo yanaendelea kuharibikia William Ruto mbaya tena zaidi. Nilikwambia na nitazidi kukwambia, hakuna mahali William Ruto, kama ni region fulani, county fulani, constituency fulani, ward fulani, kabla aende pale lazima awe ametangulisha pesa. Na sio kama timu ya Linda Mwananchi, sio kama timu ya Rigathi Gachagua, United Opposition. Hey, nakwambia kumbe wananchi wameamua hii kitu. Huyu jamaa anaenda nyumbani. Yaani itakuwaje William Ruto? Yaani itakuwaje rais anaanza kuongea kuanzia mwisho hadi mwisho? Wananchi wataki kusikia story ya William Ruto. Watu wanapiga kelele to the end. Sikizeni, sikizeni, anaongea, yani anajiforce. Sasa the only crowd ilikuwa imemobiliziwa, unajua wakati William Ruto alikuwa anaelekea pale, kuna members of parliament walikuwa wametangulia kumobilize this crowd kwamba rais atakuwa pale na mtapewa ngapi? 500 500. Sasa wakati rais ameingia pale, unajua huyu ameambia huyu, huyu ameambia huyu. Nakwambia watu wakakuja juu wanajua ni pesa. Huyu jamaa hatumtaki, lakini ni pesa tunataka. Sasa wakati William Ruto ameanza kuhutubia wananchi pale, wale walikuwa watu wamejaa, na ikawa sasa hata rais akitoa pesa ama huyu member of parliament akitoa pesa kuanza kupeana au watu after rais amechomoka, hazitatosha. Hazitatosha na watu wanaanza kupigana pale. Sasa chenye ilifanyika pale ni kwamba wananchi washa realize hakutakuwa na hizi do. Place imefika, hizi do haziko. Sasa ni hekos tu to the end. Na wale wachache ambao walikuwa washapewa ndio walikuwa wanafanya nini? Wanachia William Samoei Arap Ruto. Chochote anaongea tu tamu. Na utaona hiyo crowd yani iko mahali fulani tu. Utaona tu mwenyewe, lakini hao wengine wote wakati rais anasema kwamba yeye wapi tu tamu ya Rais William Ruto, watu wameignore, watu wameanza kuchomoka. Juu mambo William Ruto hata anaongea pale ni mambo ya lies. Mambo ya lies. And sure kwanza umelike video tafadhali ilifikie watu wengi. Wale wageni wote ensure mnajiunga na sisi tu hapo chini kwa kubonyeza alama ya subscription kwa Facebook and TikTok, ensure unatufollow. Asanteni sana. Guys, can you watch William Ruto anajiforce kuambia watu wa Kibra maneno? Yaani anajiforce. Watu wameamua. Sikiza, hizi ni kelele, hata hakuna kitu wananchi wanataka kusikia kwa William Ruto. Yaani it's like wanasema acha onge atupatie yetu kama kuna kutupatia na sisi tujiondokee. Angalia.
Na Kenya mzima tunajenga madarasa 23,000, watoto wa Kenya wapate nafasi ya kusoma, kwa sababu elimu ndio inaleta usawa. Watoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Ayany oye! Kibra oye! Ndio mimi nasema ya kwamba tumeweka mpango maalum. Ile matatizo tulikuwa nayo kwa elimu tumeyaondoa. CBC tumenyorosha, madarasa tumejenga, waalimu 100,000 tumewaajiri. Ndio leo we are improving education outcomes because it was a commitment I made to the people of Kenya, and I am very happy that we are discharging that responsibility and commitment here in Ayany and in every part of the Republic of Kenya. Kibra oye! Mimi pia nasimama hapa leo. Munajua hizi manyumba za reli ziko hapa. Kuna manyumba ingine 900 hapa mbele. Hizo manyumba zilikwama kwa muda mrefu. Sikizeni watu wa Ayany. Ayany oye! Sikizeni watu wa Kibra. Hizo nyumba 900 iko hapa. Sasa nimepatia instructions watu wa housing wachukue hizo nyumba wakamilishe na wapatie watu wa hapa Kibra waishi katika hiyo manyumba. Kibra oye! Jambo la pili, tuko na shamba imebaki hapo. Hiyo shamba kidogo imebaki hapo. Bwana Hinga wa Bwana PS, sasa hiyo shamba tuchukue tujenge nyumba, na tusijenge nyumba aina hii ndogo ndogo. Tujenge nyumba hapo ghorofa 15 hapo, ndio tuwe na nyumba zaidi ya 3,000 ya watu wa hapa Kibra, Ndio Kibra tuibadilishe, Kibra iwache kuwa slum, Kibra ianze kuwa estate. Nairobi oye! Jambo la tatu, nyinyi mnajua tumekubaliana na county government ya Nairobi, tumekubaliana na wabunge wa Nairobi ya kwamba hii Nairobi lazima tuibadilishe sura yake. Mbali na kujenga madarasa, mbali na kujenga affordable housing, pia tumekubaliana tunaongeza maji ambayo inakuja kwa watu wa Nairobi. Tumeweka pesa bilioni 2 kule Ng'ethu kuhakikisha kwamba tunaongeza maji ambayo inafika Nairobi. Ya pili, tumekubaliana vile vile tujenge barabara mpya kilomita 240 hapa Nairobi, ndio tuhakikishe ya kwamba tunaondoa barabara za matope kutoka Nairobi County. Na namba tatu, tumekubaliana ya kwamba kati ya sasa na mwisho wa mwaka tunaunganisha mataa 40,000, tuondoe giza Nairobi, tuweke street lighting, Nairobi iwe na mwangaza, watu waweze kufanya kazi 24 hours, na tuhakikisha kwamba kuna usalama katika mji wetu wa Nairobi. Na mwisho, tumekubaliana vile vile ya kwamba lazima tuondoe takataka kwa mji wa Nairobi. Nairobi must equally be a green and clean city, the one that was the city in the sun. Na ndio tumekubaliana tunaendelea na hiyo kazi. Tumeweka pesa ya serikali bilioni 80 kubadilisha sura ya hii Nairobi. Nairobi oye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na tumekubaliana ya kwamba hii Nairobi tunaunganisha watu wote Nairobi kwa broad base. Tunasema chama ya UDA, chama ya ODM, sisi wote ni ndugu moja.
Umeona guys? Sasa ikawa ni kama William Ruto anajiforce, yani anatumia nguvu mingi kuongea ili wananchi warudi chini. Anajaribu hata kuzima kelele zao kwa kuongea kwa sauti, lakini wapi? Bado wananchi wanapiga kelele. Yaani William Ruto up to now hapo Kibra hajaelewa hawa watu wanapiga kelele nini. Hajaelewa. Yaani kweli ikawa ni kama haitoshi. You see sasa wakati William Ruto ameanza story na two term, watu wakaanza kutoka.
Kwa hivyo watu hapa Kibra mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione two term, two term, two term, two term. Bas, asanteni.
Hakuna muda amekuwa akisikiza hapo, hizo zote ni kelele tu. Umeona guys? Mambo yamechemka na ikawa ni kama haitoshi. Sasa wakati William Ruto ameanza introducing his sycophants kina Jalas, yeye anatuambia senator wa Nairobi ni Jalango. Hii yote ni kuuzia tu Edwin Sifuna uoga, wanajaribu kuuzia. Then governor wa pale ATM Aladwa. Yaani hii yote ni kuuzia tu, yaani ni kuuzia juu William Ruto asha tense. Unajua jamaa akitense anajifanya amesimamisha candidate pale ili huyu jamaa ajizulu story anafanya pale majuu arudi kufanya nini? Kudefeat this person. But enough is enough. Can you listen?
Patia, patia, patia Mheshimiwa Rais. Muko sawa? Mmevuta sana hii nyinyi.
Niko na chairman wa ODM wa Nairobi, Bwana Aladwa, aseme kitu.
Nairobi oye! Nairobi oye! Asante sana Rais. Sisi ODM, ODM, UDA. Mambo. Nairobi oye! Nairobi oye! Tunashukuru Rais kwa kutembea Kibra, tunakukaribisha na tunasema tuko broad based na ni two term. Wapi two term? Wapi two term? 2027 Nairobi County, Nairobi County. Mungu awabariki.
Haya, niko na Mama Mutinda, Senator, pigeni makofi.
Asanteni sana watu wa Kibra, mjambo. Bwana Rais, mimi ni kushukuru kwa sababu masomo ndio kitu ambayo unaweza patia mtoto na hakuna ambaye atamnyang'anya ama atachukua kutoka kwake. Vijana wa Kibra, mumeona kazi William amefanya.
Nipatie ishara ya William ya tuta, ya tuta.
Asante.
Mimi nasema Seneta Jalango, ile kiti mimi nakalia katika bunge la Seneti, mimi namwachia. Na mimi naenda bunge la National Assembly kuwakilisha kiti ya Mama County. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Haya, niko na muungwana hapa anaitwa Karauri, mbunge wa Kasarani, atusalimie.
Kibra hoye! Kibra hoye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Sisi ni watu tunapenda elimu na unatujengea madarasa. Rais, wacha nikuambie hapa pia ndio nyumbani ya timu ya ball inaitwa Kibera Black Stars. Watu wa Kibera Black Stars mko? Kibera Black Stars mko? Kibera Black Stars mko? Mheshimiwa Rais, wako na zawadi yako ya jazi, nitakuletea hiyo jazi uvae, wajue wewe ni mmoja wao. Kibera oye! Tutam ya Rais, tutam ya Rais. Mbarikiwe sana.
Haya, niko na huyo kijana Brayo. Wapi Brayo, kiongozi ya vijana hapo? Sema panda hapo.
Nairobi oye! Nairobi oye! Nairobi oye! Nairobi oye! Rais ni tu! Rais ni tu! Rais ni tu! Bwana Rais, tunaomba, tuko na timu zetu hapa za Kibra. Kuna moja inaitwa Kibera Black Star, kuna moja inaitwa Darajani Gogo. Tunaomba sisi kama vijana wa Kibra utuwekee mawe kwa hizi timu mbili. Rais, hizi timu zimebaki na game kaa 8. Tunaomba utusupport, wanazunguka Kenya mzima wanacheza NSL.
Endelea, endelea bwana Makelele.
Vijana oye! Vijana oye! Nione two term, nione two term, two term. Bwana Rais, mimi nakukaribisha kwanza Kanairo, nakukaribisha Kibra. Bwana Rais, si vijana wa ODM tumeamua kufanya na wewe kazi. Tunakusupport na tunakupatia term. Sheria ya Kenya nasema mtu akimpichiwa afanye asimame tena. Ule bwana Gachagua alimpichiwa, afanye kupatia wasiwasi. No. Ande, ande. Sasa tunakuhitaji 2027. Wacha kuwa na pressure hiyo jamaa. Wewe endelea na maendeleo. Sheria ilishasema ya Kenya, leo isilete mambo yake. Kuna wewe two term. Two term ya rais. Two term ya rais. Alafu rais, nasimama MCA 2027. Naomba uniwekee mawe jo, sina kitu. Nashukuru.
Haya, huyu mtu basi, vijana oye! Huyu kijana Brayo amesema tuko na timu mbili hapa, si ndio? Kibra Black Stars na gani? Gogo Boys, si ndio? So tuko na Kibra Black Stars na tuko na Gogo Boys. Bas, mumesema niweke mawe? Ati niweke mawe? Ehe. Niweke mawe ama niweke block? Niweke mawe, eh? Bas, hawa vijana hiyo teams mbili nitawapatia shilingi milioni moja, milioni moja kila team, si ndio? Leo leo, si ndio? Na nyinyi mtafanya bidii ama ni aje? Namna hiyo. Alafu sikizeni watu wa Kibra, eh? Sikizeni pia huyu mtu ya makelele huyu. Sasa wewe, tulikuwa tumesema kazi bila makelele, lakini sasa umesema wewe unataka makelele ndani ya kazi. Bas, mimi nimekubali, nitakupanga, nitakuwekea mawe, utanitafuta, si ndio? Basi Ndugu zangu watu wa Kibra, mjue jameni, mimi nawapenda sana na musitishwe na mtu. Kenya hii ni Kenya ya Wakenya wote, tunaelewana? Mimi nawahakikishia tutapangana, tutapanga Nairobi vizuri na tutasonga mbele pamoja.